Wacha niondoke, Mungu aniongoze mahali naenda. Ende nitafute hii unga ya 150 imekuwa ni shida, wacha niende niyatafute, ndio watoto wangu wakule, ndio watoto wangu wasome. Oh, Starboy.
Yes, madam.
Starboy.
Yeah. Yes, madam. Ba, tayari mimi niko nje.
Haya, karibu. Mimi nimeondoka.
Oh, naenda. Sasa sisi tumebaki.
Mimi mpige boma vizuri na msichana yangu Keila.
Sawa, sawa.
Unajua ni nyinyi mmebaki hapa kwa boma.
Sawa.
Ah, sawa.
Keila.
Yes.
Mambo.
Poa.
Sasa mimi nataka nitoke kidogo kutafuta gorokoro. Tuone chakula ndio.
Sawa.
Sawa, si tutaonana.
Si unajua njaa iko.
Najua. Wacha nitafute venye tutakula. Alafu itakuwa hivyo tu, si ndio?
Sawa, kuja haraka.
Sawa.
Ah, na sijaona hako Keila. Sijui niende nimuone. Acha niende nimuone. Keila.
Yes. Mambo.
Poa sana.
Habari ya Fulosti?
Poa labda.
Karibu.
Nimekaribia. Na leo sijakuona kwa nyumbani. Shida iko wapi?
Ah, nilikuwa nangojea bwanangu. Amesema ameenda kuniletea chakula huko.
Oh. Ameenda kukuletea na venye chakula inakuanga tu hapa vitamu vitamu.
Sasa si ndio nangojea aniletee ndio nianze kupika nikule mapochopocho.
Okay, sawa.
Ameenda tu sahi, wacha tukae hapa tukimngojea.
Nimekaribia. Aha.
Sio pia unataka kuleta hiyo chakula yako.
Mm.
Mm. Kitamu.
Mm.
Lakini usijali, hapa karibu kukuja. Atakuja. Unajua tu obviously mwili inakuanga tu
Mm.
Nao hapa amekuletea chakula kwa nyumbani. Si unaona kwa chakula. Kwa pia mwenyewe ulikataa kukuja maisha yako kwa nyumba. Lakini mimi August nasema mkate ipite tu bado.
Uko na maisha mazuri wewe.
Sasa wewe kama ulikataa watu usikie hivyo, wewe shauri yako.
Lakini maisha inakuwa tu. Sawa. Keila, siwache niende tutakutana baadaye.
Sawa, lakini si utakuja tukule hiyo chakula.
Sawa.
Sawa.
Bye.
Bye.
Wa. Wa. Nini? Kitu nimetoka. Ndio maana. Bwana, hata kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Nakuuliza, uliniambia unaenda kusaka uniletee vitu zenye umeenda kuchukua ziko wapi?
Sasa huyu mtu aliniambia, sasa aliniambia niende leo kazi. Mimi nimeenda kazi yenyewe nipike kazi hakuna. Eh? Sasa mimi nilikuwa natarajia nifanye hiyo kazi na nilikuwa najua aliniambia sio kazi kubwa.
Oh.
Eh, sijapata kazi.
Kumbe.
Sasa lakini nilikuwa na issue.
Lakini wacha nikwambie, wewe unapenda kurandaranda, si ndio? Unapenda kurandaranda na unataka kuleta hapa chakula. Unataka nikule nini?
Sasa unafikiria nisiporandaranda utakula mawe hapa nyumbani?
Vile umerandaranda hivyo umeniletea chakula gani?
Leo ndio sijapata, lakini hata nilikuwa na issue fulani. Nikuulize.
Uliza.
Eh, lakini usikatae, si ndio?
Eh, wewe uliza.
Nilikuwa nataka uende kwa kwenyu tu. Karibu hata miezi 3 hivi nitakupigia tu simu ukuje.
Wenye ulikuwa umerandaranda huko, kumbe kwa wasichana huko, si ndio?
Sio wasichana.
Nataka niende alafu ndio ulete hao wasichana, si ndio?
Sasa unajua nini? Hali ni ngumu sasa. Hata nikikaa na wewe hapa kwa nyumba, tutafanya nini? Wewe unaona hata sasa kibarua kuna hali yenyewe ni ngumu. Hata pesa yenyewe, hata ukipata 200 unanunua nini unaacha nini? Wewe ndio unaona venye sasa hivi uko bwana.
Wewe ulileta hii maisha. Sasa mimi bado unaona kuanzia hapa, nani alinipea pesa nikafanya nikasuka hivi?
Hizi pesa hata kusema si kukupea, sema tu kweli, nilikupea wapi?
Uliniibia, nilikuibia, alafu nikakaa na wewe kwa hii nyumba.
Sasa tunakaa tu kwa hali ya kuvumiliana. Wakati huo hata wakati uliniibia, nilikuwa pesa za chama na hiyo siku zilikuwa pesa za chama na nilikuwa napata pesa, lakini sasa saa hii pesa hakuna. Wewe sasa kitu nataka tu hata kabla maadili hajakuja, wewe uende tu nyumbani ukaekae kwa miezi kama miezi 8 hivi.
Hey.
Yaani at least hali kuja kwa afadhali unga ishukeko, vitu zishuke shukeko bei. Ndio afadhali urudi. Sasa saa hii hata pesa, hata mimi usiona hata Ona hata venye nakaa. Pesa hakuna. Sasa tunafanya nini na wewe?
Ndio nakwambia unataka hivi mi niende uanze kuwa na wasichana, si ndio?
Si wewe uende tu kweli.
Vile mimi nimekuzoea, wewe umenizoea. Unataka aje niende aje nyumbani?
Sasa unajua saa hii penye
Mungu yu mwema, Mungu mwema, Yesu yu mwema. Ah, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Ah,
nilikuwa nataka
hey. Ah, nimefika hapa nyumbani. Hawa watoto hey, ni nini mbaya huko nyumbani?
sasa unajua madhe, mambo ni mengi.
Mambo gani?
Nilikuwa na issue madhe, jua hali imekuwa ngumu sana.
Eh. Eh.
Nilikuwa nataka huyu mke wangu aende kutoka kwao karibu miezi 8 hivi.
Hata mkiona nimebeba mzigo hamwezi kunipokea.
Oh, uko na mzigo?
Hii watoto gani hao wenye hawajui kupokea mama akitoka hata kazi?
Oh, unajua nilikuwa
Unajua nimechoka, nimeshinda tu tangu asubuhi ndio ninarudi saa hii jioni.
Sasa madhe, enyewe umeleta mzigo lakini ndio nilikuwa nataka kuambia hivi. Huyu msichana nilikuwa nataka aende kwao kwanza miezi 8 hivi. Sasa mimi nimechoka kukaa na bibi. Unaona venye hali vitu imepanda, kila kitu sasa imepanda. Hata unaona kweli mama sasa. Tutafanya nini na yeye hapa?
Kwa nini aende?
Aende kwao. Aende, vitu zimepanda bei.
Aende kufanya nini?
Mimi sitaki kukaa na bibi kama vitu zimepanda bei. Hata mimi mwenyewe kuvaa ni ngumu, hata kukula ni ngumu. Ugali yenyewe hata hakuna. Ugali imepanda.
Nakuuliza, ukisema maisha imekuwa ngumu, wewe utaweza maisha kweli? Nyinyi mko wangapi kwa nyumba?
Sasa sasa unajua nini?
Mmekuwa wangapi? Mmekuwa wangapi ndio sasa wewe umepata nyumba yako?
Tumekuwa watu wengi.
Tumekuwa watu wengi.
Ndio. Lakini ndio.
Lakini si nilikuwa nang'ang'ana mpaka mpate, nitafute ndio mkule.
Sasa unajua uchumi ya sasa madhe. Mimi nilikuwa nataka aende kidogo. Ama ni tutaenda kweli.
Maadha, acha nikwambie, huyu alitoka asubuhi akaniambia anaenda kutafuta aniletee nifanye nini chakula. Ameenda amekuja mikono hivi mbili. Namuuliza chenye ulisema unaenda kuniletea kiko wapi? Ananiambia nifanye nini? Niende kwetu nikae huko miezi 8. Madha alikuwa ananileta hapa nikae tu hivi, ama alileta hapa nikule chakula. Kwa nini?
Sasa madhe, ona hata ukiona hivi, ona hizi ni pesa za chama zenye aliniibia hizi.
Ananiambia niende kwetu.
Pesa za siliki, pesa za wenyewe. Sasa tena ukiangalia, ona venye ameng'ara kwa pesa za wenyewe, aliniibia hizi pesa zenye unaona hizi. Sasa mimi hata naogopa, hata mimi naona afadhali aende kwao kwanza kwa sababu uchumi imepanda.
Wacha nikuambie, mwanamke hawezi kukuibia kama wewe unanipatia pesa ya kwenda kujitengeneza. Mwanamke anatengenezwa.
Mwambie mama.
Bila kutengeneza mwanamke huwezi kaa na bibi.
Mama.
Wasichana wa siku hizi, ona sikia, wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Si unaona mimi nimeng'ara? Si unaona nimeng'ara?
Mwambie baba,
Ndio mama,
Unaona mimi nikiwa mchafu?
mwambie, mwambie.
unajua madhe venye
Msichana wangu anatakana kuwa msafi. Cha pili, wewe amuka kwa usingizi.
ndio. Sasa nitaamka aje na tayari hata kazi hakuna.
Sikia, sikia. Wewe amuka kwa usingizi. Huyu msichana tafuta njia, hata kama ni mtumba au anaondoka asubuhi anaenda. Mimi nakalia pale nikiuza mboga na hii mandizi na passion, na yeye anauza mtumba wake.
Ona.
Wewe ukirudi, sikia nikwambie, wewe
Unajua madhe uelewi.
Sikiza.
ukirudi jioni umeenda kutafuta kibarua umekosa, na yeye amepata kidogo, anachukua ile yenye amepata ananunua chakula.
Unajua madhe, kuna kitu moja ile.
Muelewane.
Unajua hii ni Kenya ndio tuko ndani. Pesa haipatikani hata kufungua hiyo mtumba natoa wapi pesa? Kibarua yenye napata kibarua shilingi 200.
Ile sikia nikwambie, ile pesa yenye aliiba, hiyo pesa ungekuwa na akili ungemfungulia mtumba aende afanye nini?
Nanunua nguo ngapi za yenye nataka aenda kuuza?
Auze.
Madhe.
Sikia, saa hii maisha ni bottle up. Sasa maisha ya bottle up, ona bottle up, chupa inaimeina. Wewe umeainamisha chupa?
Sasa hivi tumeinamishwa madhe. Sasa hata hakuna pesa.
We ni bottle up.
Tumeinamishwa tuko opposite.
Sasa sikia, bottle down, bottle up, bottle down, bottle up. Sasa we sikia, wacha nikwambie, ukitoka tu hapa hata uende uchune majani chai. Msichana wangu si wa kuenda kwa kazi ya shamba, kulingana na vile namuona anaweza fanya biashara.
Wewe ona, usikia.
Unajua nasema Mm.
Wewe unaweza enda hata kuchuna majani chai kama wale watu wanachuna. Ona wewe, ona wale ni wasee na walianza kuchuna majani chai wakiwa kama wewe, na ukichuna majani chai ni pesa, ukienda kulimia mtu ni pesa, ukienda kubeba mzigo ni pesa.
Mm. Mm.
Bora tu kitu yenye utakuwa bora, usiende kuiba.
Ma, una, una, unajua shida ya huyu?
Kuiba utashikwa, utafungwa.
Shida ya huyu madhe ni kitu moja. Nilimfungulia kazi ya kuuza miwa, ona ndio hii. Aliuza miwa akanunua viatu za Masai.
Miwa
Eh, akaenda kununua viatu za Masai. Sasa Masai amekuwa kuja hapa anachukua pesa hata kama ni kufungua biashara. Tungefunguaje na pesa zote sasa enda kwa Masai.
We, si unasikianga hiyo jina inaitwa Mama Passion?
Mhm.
Mama Passion ni kufanya nini? Ni kuuza passion.
Mhm.
Sasa hata yeye akikuja tuwe tunatembea na yeye.
Mhm.
Ukubali yeye, hata mimi nitembee na yeye. Kama umeshindwa kumpatia mtumba, unikubali.
Hata tutakuwa amesaidia akaweka kwa kwanza hii miaka hii miezi ngumu ngumu hii akuja huko kwako.
Hapana, tutoke na yeye, tuwe tunaenda na yeye asubuhi, tunarudi jioni. Yeye anaenda anauza passion zake, anatembea na passion zake. Hii kiatu itatembea. Hii mguu mimi naona ingali hai, haijakufa. Itaendelea tu kutembea. Na auze passion na akikuja, anakuja na pesa.
Wacha nikwambie mama, huyu anasema alinipea miwa niende niuze kwa njia, si ndio? Nilikuwa nauza, nikikuja kwa nyumba ananiambia "Hey, leta hizo pesa zenye umeuza," nampea zote. Nikanunua hizi viatu tu peke yake, hizi tu ndio hizi ndio anateta. Na zenye nilimpea, zenye nilikuwa nauzia nikampea zote, hakuna yenye nilibaki nayo. Alafu tena ananiambia, mama, mimi nataka aje twende tutembee na wewe niende niuze mitumba, nione kama nitaendelea.
Ah, Madhe, kama
Unataka maisha ile ya kukaa kwa barabara?
mimi sikai kwa barabara, lakini
Wazee wanazoea kukaa kwa barabara. Hebu enda uone. Kuna mzee anatoka kukaa kwa barabara anaenda kuuliza mama chakula saa hii. Na anatoka ameshinda kwa barabara kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ya anaenda saa 7 kukula, anataka lunch.
mimi siwezi kaa kwa barabara, lakini nikikaa single mimi madhe. Kwa hii nyumba hata afadhali nikuje nilale njaa kama sijapata kazi. Lakini niko na bibi, chapati kila siku, mandazi anataka chai asubuhi. Na hii ai mama madhe, umesema botolo hapo hata kama tu kweli si utaisha.
Hiyo maisha, sikia. Wewe msichana mwenyewe ulimweka kwa maisha ya hali ya juu. Mwenyewe ndio ulimuweka, si mimi nilikuwa namuweka kwa hiyo maisha.
Wakati huo nilikuwa na pesa, saa hii aende yako nyumbani, hali ni mbaya.
Wewe mwanamke muweke kwa maisha ile inafaa, sio maisha ya juu. Ndio uishi na bibi. Ukisema utaishi tu na mwanamke kila wakati, chapati, maandasi, oh nataka mchele, oh nataka nini, nataka nguo ya 2,000, ya 3,000, utaweza? Wacha na yeye mwenyewe ajaribu kutafuta kidogo.
Ajaribu mwenyewe. Na kama ni hivyo mimi nitabeba mikono juu nitashukuru. Aende afanye kazi yake mwenyewe.
Ah,
Amenimaliza pesa.
Aya, madhe, wacha nikwambie, amesema vizuri, si ndio?
Ona tu amevaa.
Mi nakubali. Pia mi napenda kufanya kazi. Yeye aenda hustle, aniletee pesa, tuende tununue, tufanye nini? Tulete mtumba, nianze kuuza. Afadhali hata mama huyu leo atanona kidogo. Lakini anaenda kukaa kwa mawe hivi. Amekaa tu hivi, alafu anakuja jioni anasema ati aje, nataka kula, nataka kula. Mama anataka nitoe wapi?
kwani anakaa kwa mama amekuwa mzee?
Nashangaa.
Amekuwa mzee, amezoea
Hebu
Madhe,
maisha kukaa kwa mama, anangojea
muulize yeye, uliza yeye.
unaona
mtu akipita, ona.
Uliza yeye.
kama nyinyi mnataka kunishambulia nyinyi wawili, mimi nitawaacha pia mimi nitaenda.
Mtu akipita, sikia, mtu akipita anamfuata, anamuomba 20.
Ane.
Mtu akipita anamfuata, anamuomba 20. Kumbe hiyo ndio tabia unafanya.
Wacha nikwambie mama.
Sasa nifanye aje na ndio akule mandazi ni hizo, ndio
Wewe usipobadilika mtoto wangu hautaishi na bibi.
Wacha nikwambie mama.
Huyu mrembo huyu atakuacha.
Wacha nikwambie yeye
Angalia tu huyu mrembo vile
kupata eh,
ane
amerembeka, na we mwenyewe umeanza kumrembesha tena, unasema aende kwao wakae siku ngapi?
kupata. Unajua kuna wakati nilikuwa napata pesa madhe, nilikuwa na lakini sasa inabidi niombe ombe ndio akule mandazi, niombe ombe ndio tukule mchele hapa kwa nyumba. Unafikiri nitatoka
Ati ukiona mimi ati mimi nikiingia unaniambia nisaidie shilingi 20.
sasa ona mama, sasa
sasa kama uko nazo si nikuombe.
Na mimi natakana niombe wewe. Mimi natakana niombe wewe.
Ah, mimi hiyo story sasa hata mimi nimekataa.
Huyu
Nimekataa.
Hapo uko bure, hakuna,
atamwacha, huyu atakaa hivyo,
Hiyo mambo yenu hata mimi nimekataa.
hautaweza.
huyu atakaa peke yake.
Wacha niende kwangu. Wacha niende kwangu.
Sawa, mi mama, wacha nikae kwa niende huku nyumbani.
Sawa.